Mwanaume haoi mwanamke eti kwa sababu ni mzuri, hapana. Mwanaume anaoa mwanamke yule anayemsikiliza na anayemvumilia. Lakini vigezo vya kuolewa ni heshima na hekima. Uzuri wa sura, uzuri wa umbo, shepu yako nzuri, hivyo ni vigezo tu vya kutongozwa. Na kutongozwa sio kuolewa. Kwa hiyo zingatia hivi vitu ambavyo nimevisema: hekima, heshima, lakini pia uwe mvumilivu, uwe unamsikiliza mwenza wako. Hivyo ni vigezo tosha vya wewe kuolewa, sio shepu, sio weupe, sio jicho kubwa, sio una lips nzuri sana. Kwa sababu sasa hivi hivyo vitu vyote vinapatikana kwa Mchina. Mtu akitaka kwenda kutengeneza shepu anatengeneza shepu. Mtu akitaka afanye lips zake ziwe nene, ziwe za pinki, anazitengeneza. Lakini tabia haitengenezeki. Yaani mtu kama sio mvumilivu hawezi akavumilia daima, yani hiyo ndio inakuwa tabia yake. Lakini kama mtu sio mnyenyekevu hawezi akanyenyekea, kwa sababu hiyo ndio tabia yake. Kwa hiyo wanawake, tujiangalie tabia zetu. Uzuri wetu tulionao ni sababu ya kutongozwa na sio kuolewa, kwa sababu unaweza ukatongozwa na usiolewe. Unatongozwa, unachezewa, unavuliwa nguo zako na unaachwa hapo hapo. Hakuna jipya ambalo linakuwa linaendelea katika maisha yako. Uzuri hata kwa Mchina upo, natengeneza tu na mambo mengine yanaendelea.